Chuda wametoka kusema wanataka haki. Mazungumzo yamefanyika 85% ya mradi wa Chuda, na kuna mtu amepewa ambaye anaitwa Aden, ameshapewa contract. Contract itapewaje kama watu wa Chuda hawajui chochote? Watu wa Moroto wako gizani, Chuda nzima iko gizani.
Kwa nini wanaendelea kufanya haya mambo bila kuhusisha wananchi wa pale chini? Na tunajua kwamba pia Senate iliweza kutoa recommendations ya kwamba hakuna estate yote ya county ambayo itaweza kuendelea kama watu wa estate hawana rent to own contracts na hata kuja kuwa na public participation yoyote.
Gavana atuambie Moroto ama nyumba za mabanda kuna mipangilio gani aliyoipanga yeye, ikiwa hivi sasa tunasikia kwamba hataki ivunjwe. Itavunjwa vipi ikiwa yeye tulimchagua tutetee na hivi sasa ataka kutuvunjia? Atakuwa anatusaidia na nini?
Mradi wenyewe bado ndo ni mwanzo. Sisi tulivyoingia ili advertisiwa na kuna contractor amekuwa awarded, so kuna legal processes lazima ziweze kufuata, public participation itafanywa kabla mradi ufanywe, tutafuata sheria zote na wananchi watahusishwa, na huu mradi ni wa kufaidisha wananchi, si mtu mwingine yoyote.